Ajali, ajali, ajali. Ijapokuwa mara nyingi tumekuwa tukiiona serikali yetu pendwa kupitia jeshi la polisi hasa barabarani, taasisi za serikali na mashirika binafsi wakipambana kwa hali na mali kama kuweka maafisa trafiki kila kona, alama za barabarani, mabamsi, tochi, faini na adhabu kubwa ili kuhakikisha wanazuia kabisa au kuzipunguza ajali hizi za barabarani, lakini mara kadhaa bado tunaona zikiendelea kutokea. Tuambie wewe unahisi nini kifanyike ili kufanikisha kuzizuia au kupunguza kabisa ajali hizi? Tuachie komenti yako hapa chini kwenye comment section na sisi tutaisoma. Taarifa iliyothibitishwa tufikie mezani mwetu ni kwamba imetokea ajali mbaya sana kugongana uso kwa uso kwa malori mawili ya mizigo Mkambani, nje kidogo ya manispaa ya Morogoro. Ajali hiyo mbaya imepelekea vifo vya watu wawili ambao wote wamedaiwa ni madereva wa malori hayo mawili yaliyogongana. Ajali hiyo mbaya imetokea katika eneo la Mkambani, barabara ya Morogoro Dar es Salaam, nje kidogo ya manispaa ya Morogoro. Katika malori hayo, moja lilikuwa limebeba shehena ya saruji likiwa linatokea Dar es Salaam kuelekea Morogoro lenye namba za usajili T389 DXF likiwa na tela namba T452 BCR, na jingine lilikuwa likitokea Morogoro kuelekea Dar es Salaam lenye namba za usajili T708 CCT na tela namba T927 CNF. Malori hayo yaligongana uso kwa uso na kusababisha vifo vya madereva wa magari hayo pamoja na uharibifu wa magari na barabara. Ajali hiyo imetokea Disemba 16, 2021 majira ya saa 11. Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Musilimu amekiri kutokea kwa ajali hiyo, huku katibu wa hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro Scholastica Solomoni amekiri kupokea miili ya watu wawili ambao wote ni wanaume madereva ambao wamefariki katika ajali hiyo. Hii ni taarifa toka hapa Limo Media. Kwa taarifa zaidi tukusii mtazamaji wetu usikae mbali na sisi. Vile vile usisahau kutuachia komenti yako juu ya swali letu. Je, nini kifanyike ili kupunguza au kuzuia kabisa ajali hizi za barabarani? Mimi ni Limo Grandson wa hapa Limo Media. Tafadhali nikukumbushe usisahau kujiunga nasi kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Bonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia, na kwa kufanya hivyo basi taarifa na habari zetu zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.